Hii nguo umenunua kwa shilingi ngapi?
50,000.
Hii suruali
50 pia.
na nywele.
100,000.
Sasa huo ndo mtaji wako. Shika. Yaani unavyoishi kumbuka umepoteza shilingi ngapi? 200,000 kwa ajili ya mavazi. Dadangu, huu ni utajiri. Sawa. Hizi simu hakikisha unaenda kuuza sehemu ambazo watu hawakufahamu. Uza simu zote na pesa chukua.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kila simu nitakayouza ndo malipo yangu?
Yaani uza simu, pesa zote za kwako. Kazi yako ni moja tu, hakikisha simu zote unaziuza zote, lakini kwa watu wasiokufahamu. Hilo tu.
Kwa hiyo bosi, unataka kusema kwamba nikimuuzia mtu ile hela ndo malipo yangu?
Yaani hela ni ya kwako.
Kwa hiyo unafaidika vipi hapo bosi?
Hiyo sio kazi yako. Ila jua tu mjini mipango.
Sawa.
Sawa.
Hamna shida.
Kazi ni.
Na shukrani.
Okay. Namna hiyo. Ukiwa mwanamke mzuri unatakiwa uishi vizuri.
Mambo vipi bro?
Ah, safi tu dada, niambie.
Bro, mimi hapa nina biashara waga nauza simu used kutoka UK pamoja na Dubai. Kwa hiyo unaweza kazicheki hapa kama zitakufaa tufanye biashara.
Sawa, hem tuone kama utalizika nazo nachukua kama kawaida. Ah, dada una simu nzuri wewe. Umesema hizi used?
Yaani hizo used bro.
Hii naona ndo tamu nimeipenda.
Sawa?
Sawa sawa, inaonekana kabisa hii nimeipenda yenyewe kwa sababu ilikuwa kesho kutwa nende Kariakoo. Dada una bahati sana wewe. Nitaamini vipi kama nzima?
Yaani bro, kabla sijaondoka, kabla hujanipa hela yako, jaribu hapa hapa kila kitu.
Haina shida. Then test hapa. Ah, wazungu hawa hapa.
Mbona iko vizuri.
Sasa dada yangu, twende kwenye kubageni sasa. Utanifanyia shilingi ngapi sasa?
Ah, hiyo 150 bro.
Ah, dada yangu, si umesema used dada yangu. Sikiliza kwambie kitu. Chukua laki.
Bro, unajua hizi simu ukienda kwenyewe kule dukani 250 zutoboi.
Sikiliza dada yangu, tuzime mshumaa tumalize misa. Mimi nakupa 100,000.
Sema fresh.
Au sio?
Eh.
Sasa mimi hapa sina hela keshi. Unaonaje nikutumie kwenye simu?
Sawa, hamna shida.
Yameandika namba yako.
Nitumie kwa namba hii.
Faster tu dada yangu, sio na wasiwasi. Ah, niko na sakata la simu mwanangu smart hapa, niko katikati hapa. Mambo yalikuwa mengi sana. Lakini dada, kama bahati yako tu.
Saizi ni kuperuzi tu.
Hiyo hapo. Mwamala sasa hivi utasoma.
Eh, umefika.
Au sio? Sasa sikiza nikwambie kitu sawa. Ukipata TV used, laptop utaniletea. Mimi nakaa nyumba ile. Pale mimi ndo kwangu. Niletee mizigo yote used mimi nanunua.
Sawa bro, basi shukrani sana.
Sawa? Poa. Haina noma.
Habari.
Safi.
Samani kidogo. Nazungumza na Hazintosh Kaundika.
Yeah, ndo mimi.
Unatumia simu ya Tecno Spark 4.
Yeah, natumia simu tu.
Ndugu yangu mimi naitwa Kamanda Sopa. Nimekuja kukuaresti kwa maelezo mengi zaidi tutakwenda kujua kituoni.
Sasa afande, unanikamata kwa kosa lipi? Kosa la kuuza mkaa hapa au kwa kosa lipi afande?
Sawa, ni swali zuri. Naweza nikakwambia kidogo lakini mengi tutaenda kujua ukienda kule kituoni. Wewe ni mtuhumiwa wa mauaji. Kuna tajiri alikamatwa akauawa kikatili. Mali zake zote zikaporwa na moja mali zake ni hiyo simu ambayo unaitumia. Kwa hiyo kazi nikapata mimi ya kuifuatilia. Kwa hiyo nimepewa mimi maagizo, nimefuatilia simu kwa kutumia track, nimetrack simu yako, nimegundua kwamba wewe na wenzako ndo mnahusika kwenye mauaji hayo. Hivyo basi unahitajika kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi. Wewe na wenzako. Tunakukamata kwanza wewe, utatoa maelezo ya wenzako wako wapi na kwa nini mmefanya kitu kama kile.
Lakini afande, mimi sihusiki. Kama hiyo simu afande, mimi nimenunua mkononi. Kuna dada alipita akaniambia anatembeza simu used. Na akaniuzia na anasema simu anatoa China na Japan. Mimi nikanunua. Labda afande kosa langu la kununua simu mikononi, lakini mimi kwenye mauaji sihusiki afande. Kwa sababu mimi tangu niko mtoto sijawahi kumchanja mtu hata kiwembe afande.
Haya ni maelezo ya mdomo. Ndani yake yana ukweli au yana uongo. Sawa. Ni jukumu langu kufanya kile ambacho nakifanya. Na Pale kuna mateso ya kila aina. Unaweza ukakabwa koo, ukakabwa putulu na kuhitaji wewe kwa ajili ya maelezo zaidi kituoni. Twende mkuu.
Sasa afande, nisikize kitu afande chokwambia. Kwa nini afande tusiongee kama wanaume? Maka na umri na miaka 30 nikienda jela narudi vipi afande? Hem, tuongee kama wanaume.
Tunaongeaje sasa?
Afande, mimi kuhusika sihusiki afande.
Ah, okay. Okay.
Mimi nilinunua tu simu mkononi ndio kosa langu.
Okay, nimekuelewa. Sikia. Watu wengi mnafanya makosa kama hayo. Wengi sana. Mnapenda kununua simu za mkononi au kukuta simu idondosha unachukua unaokota unatia line yako. Hilo ni kosa kubwa sana. Tuachane na hayo, nataka nikusaidie. Kitu cha pili unanigia na milioni 1 ili nikutoe kwenye kesi.
Sasa afande, mimi sasa hivi nimetoa hela kwenye vikoba 1,200,000 hapa. Hapa mfukoni afande nimebaki na 300,000 iko kwenye na iko kwenye simu. Iko kwenye simu.
Nipe simu, nipe milioni 1 nikutoe kwenye kesi.
Sawa afande. Simu yako.
Nipe nayo 300,000. Faster basi.
Sawa afande, hii hapo. Weka namba zako utumie.
Shika.
Hii hapa jina limetoka Sopa.
Hebu tuone hapo imeenda.
Mama ushaingia.
Hapo sawa.
Sawa afande.
Sasa nisikilize. Mimi nataka nikuokoe kwenye maisha yako. Usimwambie mtu yoyote kwamba umekutana na tukio la namna gani. Mimi simu naenda kuitoa barabarani, sawa? Kwa ajili ya kupoteza ushahidi.
Sawa. Sawa.
Habari dada.
Salama, karibu.
Asante. Wewe unaitwa Amina Saleh
Ya, ndo mimi.
na unatumia Infinix.
Ya,
Ndio hiyo, sio?
ndio.
Okay. Sawa. Mimi naitwa Afande Sopa. Nimekuja kukukamata kwa kesi ya mauaji.
Mauaji?
Yes. Naamini wewe unashtakiwa kwa kosa la mauaji. Mwenye hiyo simu ameuawa kikatili sana na mali zake nyingi zimepotea. Kwa hiyo twende kituoni, utatugia maelezo mengi zaidi. Utatueleza kwamba ni wewe na kikundi chako au wewe na familia yako au wewe na watu gani mmeshiriki katika tukio kama hilo.
Lakini afande, hii simu nilifanya kununua tu.
Ah, ulinunua?
Ya, nilinunua kwa mtu.
Mimi sijui. Sasa hayo mambo yote ukifika kituoni utaeleza zaidi. Watajua wao wataalamu kwamba ulinunua au utajua kule. Sio hiyo, sio kazi yangu. Najua kisheria nakosea kukukamata kwa kuwa mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Ila naomba tuongozane mpaka kituoni.
Basi ngoja nimuite mume wangu mara moja.
Sawa.
Mume wangu, nakuomba mara moja.
Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Mume wangu. Huyu anaitwa Afande Sopa. Amekuja kunikamata anipeleke kituo cha polisi. Kwa sababu ya hii simu ya mauaji.
Lakini mke wangu, ni mara ngapi nimekuwa nikikukataza kununua simu za mkononi? Eh? Umeona madhara yake sasa? Unaona?
Mkuu. Hapa sio mahali pake. Mambo mengine utafika kituoni. Dada, twende kituoni.
Ah, samahani kidogo. Samahani mkuu kidogo. Nilikuwa nataka nifahamu tu mnaelekea kituo gani labda.
Oh, naenda Central.
Oh, Central.
Yeah.
Ah, lakini pia mimi nipo Central pale. Nipo Central pale na nimefanya kazi na miaka kama 4 pale. Na hii kesi ya masuala ya simu sijawahi kuiona wala sijaisikia.
Ah. Wewe ni askari?
Mimi ni askari of course.
Sasa askari wewe unawezaje kutumia madaraka yako vibaya? Yaani wewe na mkeo mnashiriki kuua watu, kutesa watu ili mchukue mali zao.
Hapana mkuu, ngoja tufanye kitu kimoja. Mimi nafikiri tutaongea hayo tutayamaliza. Acha niende nikabadilishe nguo tuongozane kama hutojali lakini.
Nakupa dakika 2.
Usijali mkuu. Nakuja sasa hivi.
Okay? Sawa, fanya haraka basi. Hebu nipe ushahidi. Kamwambia mume wako afanye haraka sana. Mwaishe.
Afande. We, yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Wewe simemwacha nje hapa?
Nilimwacha amesimama hapa.
Afande. Na simu.
Nimempa.
Ah! Mungu wangu.